Ambayo inakufunika usiweze kumove, usionekane, your star inafunikwa isiweze kushine. Now spiritually I uncover you, I remove this. Free. I remove it completely. I set you free completely. And from today, nguvu ya Mungu itaanza kufanya kazi. Bado kuna kitu kinafanyika ndani yake. Mwache alale, mwache alale, mwache alale. Sleep. Bas. Kuna operation inaendelea. Nimemwambia sleep kwa sababu kuna nini? Operation. So when a prophet tells you to sleep, inamaanisha unapata usingizi kama ule wa Adam aliopewa wakati ule. Unalala kabisa ili operation iendelee kufanyaje? Kufanya kazi. Kwa sababu kuna kitu ambacho kimemtokea wakati wanahudumia watu, akawa covered. Yaani kuna mtu aliyekuja na nguvu za giza akamcover kitu ambacho ni cha kuzuia, cha kuiba nyota yake, cha kuiba nguvu ya Mungu, cha kuiba kuonekana kwake. Kwa hiyo amekuwa akifanya kazi kwa kumenyana, kwa kustruggle sana. Lakini from today ana penetrate, anapenya, anakwenda kufanya vitu visivyowezekana, vitu vilivyokuwa haviwezekani, vitu vigumu kabisa kabisa kabisa. Anaenda kufanya kutokea leo. Okay, hebu mnyanyueni mara moja. Mnyanyueni. Now don't sleep, don't wake up yourself. Hiyo ishara ya kunyanyuka mwenyewe ni ishara ya kustruggle mwenyewe. Kila kitu ni kustruggle. Kila kitu ni kustruggle. No. Nataka wakunyanyue ili uwe kama Mungu amekubeba sasa. Yes, you are in God's hands now. Yeah. Now, nipe yale mafuta ya upako kidogo nimguse nayo. Kuna kitu nataka ku break the yoke fulani. Tamgusa tu kidogo hapa kwenye paji ya uso. Kidogo tu kama ishara ya ku restart your spiritual journey kuanzia hapa. Yes, here. Kuanzia tarehe ya leo umeanza upya. Free. Mwache hapo chini. Mwache hapo hapo chini. Relax. Relax completely. Yes. Unajua mara nyingine tumezoea kustruggle vitu, eh? Kila saa unataka kustruggle tu, unataka kuhangaika hangaika tu, eh? Lakini kuna wakati Mungu anakuambia rest. Pumzika kwenye mikono yangu. I will take care of everything. Just rest. Relax. And mwachie Mungu afanye the rest, afanye yale yaliyobakia kwenye maisha yako. Now hapa sasa muujiza wake umekamilika. Mwamshe, mwamshe, mwamshe. Yes, now you are complete. Mnaenda kuanza upya, mambo yote yako sawa. You are free. Bas. Bless you.
Tumeteseka sana nabii wa Mungu.
Oh.
Kenya tumeteseka.
Bas, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Asante sana.
Mmeanza upya, maisha yenu yatakuwa na furaha mpya.
Asante sana nabii wa Mungu.
Amen. Bless you.
Asante.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Daktari wa hospitali na ni mchungaji, si ndio?
Ndiyo baba. Ndiyo baba, nenda naye.
Doctor. Doctor na ni mchungaji. Unafanya kazi chini ya mtu? Unafanya kazi chini ya kiongozi wa kanisa fulani? Au una kanisa lako binafsi?
Hapana, chini ya kanisa fulani.
That was my question.
Yeah.
Na ebu nipe huu mkono wa kushoto kidogo. Huu mkono wa kushoto nautaka. Yes, unyanyue tena. Unyanyue juu. Urefushe kwangu. Fanya hivi like that.
Umeshawahi kwenda kwa watumishi kuombewa? Hapana, no.
Ni hawa wetu wa kutabiri tu, lakini hawezi kukumalizia shida yako.
Si ndio? Sasa ndio point yangu. This was what I was saying. See? Because I see you going a place to be prayed for, lakini ni kama hupati mahitaji yako. Eh?
Yes.
And this side namuona mme wako.
Yes.
Eh? Mnakwenda, si ndio? Mnakwenda. Hmm? Hmm? Umeogopa, naona umeogopa kabisa. Naona umeogopa, umetetemeka kabisa. Pastor, umeogopa kabisa.
Yes.
Weka mkono wako nilivyokuambia. No, not that one. Now wewe ni doctor tena umesahau ule mkono nilikwambia wa kushoto. Okay. So, doctor, nataka kufanya kitu katika ulimwengu wa roho, sawa?
Yes.
Okay. Weka huu mkono hapa. Niangalie hapa. Anzia hapa. Haya, fuata mkono wangu ninavyopeleka. Nguvu ya Mungu itakuangukia mahali nitakapostop. Twende. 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 Hapa. Angalia nguvu ya Mungu inavyokugusa hapa. Kuna kitu kinakatika, kuna kitu kinafunguka, kuna kitu kinaachia. Yes. Kuna kitu kinaachia. Kuna kitu kinaachia. Kuna kitu kinaachia. Kuna kitu kinaachia. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaachia, na ndio ufungulivu wake kuanzia hapa. Huo ndio ufungulivu wake, ufungulivu mkuu kabisa kabisa. Kuna operation inayoendelea katika ulimwengu wa roho kubwa sana sana sana. Kuna operation kubwa sana sana inaendelea katika ulimwengu wa roho. Haleluya, mpe Yesu makofi. Operation, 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 operation. Haya, mnyenyueni, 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 mnyenyueni. Niangalie hapa mbele. Niangalie. Free. Free. Free, completely free. Now, Yesu anasema kuna incident moja inatokea ya mama mmoja Mkananayo. Naongea maneno haya wakati nguvu ya Mungu inaendelea kumhudumia. Yesu, huyu mama Mkananayo, yani mama wa Kanani, anakwenda kumuona Yesu, lakini Yesu anamwambia siwezi kukupa chakula cha watoto. Na yule mama anasema lakini hata makombo yanayoanguka kwenye meza yatanifaa. Now, ninyi wengine mko hapa mmeona nguvu ya Mungu hii muda mrefu, mpaka mmekuwa kama jiwe la mtoni. Jiwe la mtoni hata ulimwagie maji vipi, maji hayaingii ndani, ila maji yanapita juu yake tu, yanaenda kwa wengine. Eh? Unasema
Wageni wanaokuja sasa baba ndo wanaopokea.
ndio wanaopokea,
Yeah.
wanakuwa na imani zaidi. Ndio maana Yesu alipokwenda kijijini kwake hakuweza kufanya miujiza mingi. Hebu fikiria jinsi watu wangeweza kumwambia kwamba huyu atakuwa hana nguvu ya Mungu tena, mbona hapa kijijini kwake ameshindwa kufanya muujiza hata mmoja? Lakini alipokwenda sehemu ambapo watu waliiona ile thamani, waligusa mpaka pindo la nguo yake na wakapona. Now these people have faith. Hao watu wana imani.
So ndio maana nasema kwamba hebu fikiria wewe unakuja, kwa mfano unakuja kupita chini ya mkono wa nabii, si ndio? Unakuja umeandamana na mtu, mko kwenye mstari mnatembea na unasema, nabii siku hizi hana nguvu ya Mungu au vipi? Lakini yule unayekuja naye mnaandamana ana mapepo, ila uko naye karibu na hayamtoki wala hata hajitingishi. Lakini akishafika karibu na nabii akifanya na wewe mwenyewe unaanza kusema he. Sasa ile nguvu ni ulikuwa wewe ni ya kwako. Acha mchezo wewe. Watu hawa wanapokea kwa sababu wanakuja wamejaa imani. Wamejaa imani. Huyu mama hapa, operation kubwa inayoendelea hii, atakuja na ushuhuda. Kuna kitu atakuja kutuambia. Yaani kuna kitu hapa atakuja kutuambia katika operation hii. Ngoja tu akisha nikimwambia aamke alafu akaondoka akaenda Kenya, siku akirudi kuna kitu atasema. Kuna kitu atasema. Kwa hiyo mimi naweza mara nyingine kukuangalia nikaona huyu hana haja ya muujiza wa aina yoyote. Huyu hana haja ya muujiza wa aina yoyote. Nikakuacha kama ulivyo. Lakini nikamhudumia mtu mwenye haja ya kupona, yule ambaye imani yake imejaa. Because without faith, kwa sababu pasipo imani haiwezekani. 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 So nguvu unayoiadhimisha ndiyo inayofanya kazi maishani mwako. Kama kuna neno nimeongea la mithali, ndio hilo kubwa ambayo nimekupa siku ya leo. Nguvu unayoiadhimisha ndiyo itakayofanya kazi maishani mwako. Kama unaadhimisha upako huu kwa moyo wako wote, utafanya kazi maishani mwako. Utafanya kazi maishani mwako. Haya, sasa mnyanyueni huyu mama, ameshafunguka. Mchungaji amefunguka sasa. Amefunguka kabisa, kabisa. Kabisa kabisa. Mnyanyueni kwa nguvu. Asitumie nguvu yake, ndio. You are now completely free. There is a great testimony you will come with it. You will bring here. Baada ya kurudi tena Tanzania, kuna ushuhuda mkubwa kwa kitu nilichokifanya kwenye tumbo hapa chini, kwenye kizazi hapa. Kuna kitu niliposhika hapa. Si mliona nilivyogusa hapa eh? Ndio, kuna kitu kikubwa kimefanyika, kimekuwa recreated. Kimekuwa recreated. You are free. You are free.
Oh, thank you, Lord.
You are free.
Ay.
You are free. You are free. Now this is a powerful faith. Imani kama hii inaweza kufanya nayo kazi mwaka mzima. Mwaka mzima nafanya nayo kazi na watu wanakula matunda, wanaenjoy, kazi zinaenda, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Wewe unaishi na nani? Wewe binti. Eh?
Mume wangu,
Anafanya kazi gani?
biashara,
Mmekaa kwa muda gani?
miaka 10.
Kuna problem naiona in the middle between. Kuna vitu haviko sawa.
Kabisa,
Things are breaking apart.
kila mahali.
Yaani kuna wakati unakuwa tempted kukimbia. Eh?
Kweli.
Nilikuwa nimesema tamko la mwisho litakuwa kwako sababu nimeona ukisuluhisha mambo kama hayo.
Ndio mambo ya mahusiano.
Ndio.
Now imagine miaka 10 wameishi, lakini kuna kitu kiko katika ulimwengu wa kiroho ambacho hakiko sawa. Huyu kila mara analia, kila mara vitu haviendi, kuna vitu vingine, na wameanza kila mtu maisha yake ya staili fulani. Hapa mimi nashindwa kusema sasa vitu vingi publicly. Kwa leo natamka kurekebisha kitu fulani, lakini baada ya miezi 3 kuna jambo litatokea kubwa sana. I release the super anointing in your life ambayo itachange kila kitu katika maisha yako. Receive the anointing. The touch of God. Kuna kitu kinafanyika, mmeona? Angalia, kuna kitu kinafanyika ndani yake. Mmeona? Can you see it? Mnaweza kuona? Mnaweza kuona? Kuna mwanzo mpya unaanza katika maisha yake kuanzia tarehe ya leo. Kuna jambo kubwa la baraka linatokea kwenye maisha yake. And you are free. You are free. Yes. Ndio, kuna kitu kinafanyika. Ndio. Na hapa kuna kitu ambacho nitakieleza pia. Kuna siku ulikuwa unafanya kazi, kuna mtu alikuja ambaye alikuwa na, of course sasa naanza kuongea jamani, basi niongee wazi vitu vingi au niache? Kwa kifupi ni kwamba this man alikuwa anakueleza jinsi ambavyo yeye anaweza kuishi vizuri na wewe, na huyu mtu kuna kitu alichukua kwenye maisha yako. That was your star, aliichukua. Yes, aliichukua kabisa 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 kabisa, na ukakosa kibali tangu alipoichukua, ukakosa kibali. Naweza kuona anasafiri na nyota yako, anaenda sehemu mbalimbali, anafanya shughuli zake kwa kutumia nyota yako, na wewe umebaki kama ulivyo. Angalia, kuna kitu nakiona hiki hapa, hiki hapa kilichochukuliwa from here. Natowesha zile nguvu zote za giza, zote zote, na narudisha nyota, nairudisha nyota yako juu yako. Yes. Mlaze, mlaze, nataka alale chini kabisa. Mlaze hapo, mlaze. It's good to rest in the house of God. Hallelujah. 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 It's good to rest. When it's time to rest, no one can tell you don't rest. Bado Mungu anamhudumia. Sasa zile nguvu za giza zilizotumika, shika hii. Zile nguvu za giza zilizotumika kumuibia na zisambaratisha zote. Hallelujah. Yes. You are free from today in Jesus' name. Hallelujah. You are free. Binti, simama. Simama. Nataka asimame yeye mwenyewe kwa sababu anaanza maisha fulani tena kwa upya. Yes. Niangalie. Niangalie. Weka mkono wa kulia hapa. Huu wa kushoto weka hapa. Look at me. Kuna kitu anatapika. Mnaona? Angalia, angalia. Hapo hapo kuna kitu anatapika. Yes. Yaani yule aliyechukua nyota yake kuna kitu alichoiba kwenye maisha yake. Angalia anatapika katika ulimwengu wa roho. Angalia, look at this, look at this, look at this, look at this. Angalia, look at this. Angalia, angalia. Look at this. Yeah. Mmesikia?
Yaani katika ulimwengu wa roho kuna kitu anatapika hivi. Au hamsikii sauti hiyo? Yes. Ni kitu ambacho kilifanyika. Angalia, nitagusa hapa juu. Hapa. Yes. Hautateseka tena. Free. You're free. You're free. Unaweza kupanda mbegu yako na ukarudi kwenye kiti. I bless you, ukaanze upya. Mambo mengi yataanza kufanyika. Amen.
Asante baba. Mama yake yuko hapa anasema huyu binti akiwa anaomba kuna mgurumo unatoka tumboni kama simba.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Yes, ndio kitu nilichosema. Amethibitisha. Mama yake yuko hapo?
amina baba. Huyo hapa.
Ah, yuko pale mama, umethibitisha. Basi Mungu amefanya jambo kubwa. Amefanya jambo kubwa.
Amina. Asante.
Amen.